Hujambo Mbantu, karibu sana katika maktaba. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Leo nataka tufahamu viongozi wa Afrika waliopewa madaraka ya milele. Wakati fulani bunge la Chad liliidhinisha mswada wa kumfanya Idrissa Deby Itno kutoka kuwa jenerali hadi jemedari mkuu, cheo cha juu kabisa ya jeshi nchini humo. Cheo hicho kinachukuliwa kama kichocheo cha kutaka madaraka na ya kudumu hivi. Idrissa Deby hakuwa rais wa kwanza kuingia madarakani hata kabla ya kuingia rasmi kama rais. Lakini unajua kwamba Idrissa Deby sio kiongozi wa kwanza barani Afrika kutaka kuwa na cheo kitakachomwezesha kuendelea kuwa na madaraka hadi kifo chake? Ni swali ambalo liliwahi kuhojiwa. Sasa leo The Bantu inaangazia baadhi ya viongozi wa Afrika ambao wamefikia hatua ya jemedari mkuu, ama kwa kujipandisha ngazi wenyewe au kwa kupitia sheria za bungeni. Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alikuwa rais wa Uganda. Alizaliwa 1925 huko Koboko, kaskazini mashariki. Alisomea nchini humo na kuwa mwanajeshi katika jeshi la Uingereza 1945. 1966 alichaguliwa kama kamanda wa jeshi la Uingereza chini ya ukoloni. Alikuwa rais 1971 baada ya kupinduliwa kwa rais wa kwanza aliyechaguliwa Milton Obote na kuongoza nchi hiyo kwa miaka 8. 1979 alilazimika kutoroka Uganda kutokana na ghasia zilizotokea nchini humo na kukimbilia Saudi Arabia ambapo aliaga dunia huko mwaka 2003. Lakini alikuwa amejipatia nafasi ya kuwa jemedari mkuu 1975, cheo cha juu zaidi katika jeshi la Uganda cha nyota 5. Kule magharibi anachukuliwa kama dikteta aliyeyumbisha uchumi wa Uganda. Mohamed Hussein Tantawi. Mohamed Tantawi alizaliwa eneo la Wanubi kati ya Misri na Sudan 1935 na baada ya kuhitimu masomo aliingia jeshini 1956. Alikuwa rais wa Misri baada ya kuanguka kwa utawala wa Rais Mubarak Februari 11, 2011 na kujiuzulu Juni 30 mnamo mwaka 2012. Alipokea shahada ya kwanza akiwa chuo cha kijeshi ambapo alisomea sayansi ya masuala ya kijeshi na kujifunza mambo mengi ya kijeshi. Kwa zaidi ya miaka 50 ameshiriki katika vita ya Misri ikiwemo mashambulizi ya 1967 na 1973 Mashariki ya Kati. Hapo akapata cheo cha jemedari mkuu. Mwaka 1991 kufuatia Iraq kuvamia Kuwait, ilikuwa sehemu ya vikosi vya muungano katika vita ya kwanza ya Ghuba. Amepokea